Na mtazamaji, karibu. Wenyeji wa eneo la Makueni na maafisa wa usalama wamesalia kwa mshangao mkubwa baada ya afisa mmoja kumuua ama afisa wa polisi kumuua naibu OCS kituo cha Makueni kwa risasi usiku wa kuamkia leo na kisha kutoroka. Afisa huyo kwa jina la Friday Barasa pia aliwajeruhi polisi wengine wawili kabla ya kutoroka akiwa amejihami na bunduki aina ya AK47. Msako wa kumnasa umejumuisha vitengo vya CID na maafisa wa polisi, msako ambao unaendelea kwa sasa. Na maafisa wa polisi wameweka ulinzi mkubwa katika hospitali ya St Mary's Lang'ata mjini Nairobi kutokana na mzozo wa uongozi. Mzozo huo uliibuka asubuhi baada ya watawa kuvamia hospitali hiyo na kuwatimua wote waliokuwa ndani wakiwemo wagonjwa. Watawa na padri mmoja wamekuwa wakizozania usimamizi wa hospitali hiyo. Hizi ni baadhi ya kauli za watu wakiwemo wagonjwa.
Watu wengine ambaye hata hawana uniform ya serikali. Sasa serikali bedeli alikuwa anatusaidia vizuri sisi yote all the nini, ametuachia hiyo vijana. Mimi nikagonga hapa, ananichika mkono yote, anagonga mtu nini, wakapiga watu na nini mpaka hata wameiba masimu yetu.
Watu walikuja around 5 tukiwa tunataka kwenda jikoni kuserve chai. So venye tumekaa tunastukia wasee wanakuja, alafu wanatuambia tumekuja kutake over. And then tunauliza, "Why do you come now? Si ungekuja at least around 8?" Wanatuambia tumesema tumekuja kutake over with a lot of askari, so utafanya? Ikabidi tumenyamaza, tunawaangalia. And then like tukiwa kwa ward wakaanza kuleta hawa watu wao sasa, hao manurses wao na ma-CO hapo kwa ward yetu, wakaanza kufanya ward round. So tunashangaa wanafanya ward round without a file, is it possible? Tukaona hawa ni kama tu enjoy, so tukaambia just go. Kuenda wakakuja na wakubwa wao.
Nilikuwa nataka kuona surgeon, lakini nimeambiwa for today surgeon hayuko. Nikapewa tu painkillers, nikaambiwa mpaka next year. Sa sidhani leo matibabu iko venye inakuanga.
What is going on, we are just executing a court order. Now we are handling the administrative bit, not the medical bit. So upande ya madaktari na nini nani, we are not handling that. But ni administrative, I think some of you could be aware, this is an issue that has been going on in court for some time. So change of administration ndio kitu inaendelea. Yeah, so we are just installing new administration. Wale wengine, I think those are issues they can sort with their lawyers huko nje.
Na mtazamaji, kufuatia taarifa hiyo, mwanahabari wetu Willy Lusige amekuwa katika eneo hilo kutoka asubuhi na anatupa picha kamili ya hali ilivyo. Willy Lusige, iwapo unanipata, je, hali iko vipi sasa? Je, kumetulia ama bado kuna mshike mshike?
Na Mkilobi, ulivyoweza kusema, hali bado ni kama ilivyokuwa tangia asubuhi, kwa sababu ule usimamizi uliokuwepo mwanzo uliweza kutolewa na maafisa wa polisi pamoja na vijana waliokuwa wanatumia nguvu mida ya saa 11 asubuhi. Kwa hivyo kufikia hadi sasa shughuli hazijaweza kurejea katika hali ya kawaida, maanake ule usimamizi uliokuwepo mwanzo uliweza kufurushwa na ule ambao umeweza kuletwa pia hujaweza kuwasilisha yale majukumu yake, kwa sababu hauna ufahamu kuhusu ni kipi kinachoendelea katika hospitali hii. Na labda kuweza kupata picha kamili, nina kiongozi ama mkuu wa ule usimamizi uliokuwepo mwanzo ambaye ataweza kutufahamisha, je, ikiwa ni nini kilichofanyika, ikiwa walikuwa wameweza kupata ile barua kutoka kwa koti kama wanafaa kuondoka, na pia ikiwa sheria iliweza kufuatwa katika hali ambayo tuliona baadhi hata ya matibabu katika hospitali hii wakiweza kupigwa na pamoja na wale wagonjwa wakiweza kufurushwa. Kwa hivyo unaweza ukatuambia tu jina lako na ni kipi kilichofanyika?
Kwa majina mimi naitwa Dr. Brian Nyangeri. I'm the managing director wa hospitali. Na naomba uniruhusu niongee kwa Kizungu.
Kabisa.
Haya. Now, to start with, we have been having court battles about the ownership of the hospital. And that is between our CEOs, Dr. Charles Fryda, and the Assumption Sisters of Nairobi. It's a case that has been in court from the year 2010, and it is still in court. We are actually at the Court of Appeal as we speak. Yeah, and this morning we were shocked that we just got people raiding us at around 5 in the morning. They came with a contingency of police and some other civilians who are armed with crude weapons.
And they basically barricaded all entrances into the hospital. So staff are unable to access the hospital from their residential quarters. And even those who live outside are also unable to access the hospital from the outside. So what we are worried about particularly is about patient safety, because you understand this is a high volume facility. We have very many mothers in labor ward as we speak. There are those who had been scheduled to have some surgery done today. We have infants who are very sick at the newborn unit. So we don't know who's taking care of them, because the group that came in purports to have come in with some of their staff. We don't know what their qualifications are. Yeah, so we are at a loss.
Tuliambiwa kwamba mlikuwa mmepata ile amri ya kutoka kwa koti, court order. Je, mlikuwa mmepokea na je hiyo kesi imeisha mahakamani?
No, the case is still in court. As I said, we are at the Court of Appeal at the moment. Yeah, so there's nothing that I personally have seen from the court to say that this should be happening. Yeah, so I've not seen any such orders myself. Yes.
Niliona mmoja wa wagonjwa ambaye amefanyiwa upasuaji akiwa ameachwa kwenye wodi, hakuna mtu anamtibu. Have you so far had any casualty in result or in regard to this negligence or where the patients are not being treated right now?
I actually hope not, because as I said earlier, we've been unable to access the hospital. The team that came in with the Assumption Sisters and the police, they're the ones who've been manning the both in and outpatient. So we don't know whether there have been any casualties. It is my sincere hope that that has not happened. Yes.
Alafu tukimalizia tu kutoka upande wako, je, huu usimamizi mpya ambao wamekuja leo hii wameweza kuzungumza na nyinyi?
No, nobody has talked to us. Yeah, it's just the police who came to just barricade the whole place. Yeah, so no official communication has come from any quarters whatsoever. Yes, so what we've done is we've gotten in touch with our lawyer, Mr. Paul Muite, and we hope that this will be resolved as soon as possible so that we can go back to work. As you can see, these are the staff who actually take care of the patients on a day-to-day basis. Whoever is in there, we don't know. Yeah, so it is our sincere hope that this is resolved as soon as possible and we go back to work.
Thank you so much. Okay, kwa hivyo huyo ni mmoja wa wasimamizi katika ama ni mkuu wa usimamizi uliokuwepo na ambao unataka kufurushwa na usimamizi mpya ambao umeweza kuja na ile ilani ya koti. Na labda pia tunaweza kuzungumza na baadhi ambao waliweza labda kupigwa na wale maafisa na vijana walioweza kufika hapa. Kuna mlinzi ambaye anasema kwamba aliweza kupigwa na kujeruhiwa. Je, unaweza kutuambia jina lako na ni nini kilichofanyika?
Mimi naitwa Paul Kiprop. Nimeamka asubuhi wakati nimesikia goons wako around. Nimetoka nyumba yangu kupika katikati, nikakutana na watu. Nilikuwa nafikiri ni staffs, kumbe ni goons. Wakaweza kunivamia mpaka wakaweza kuniumiza mikono ya kulia. Singeweza kwenda hospitali sababu walikuwa wamefunga kila mahali. By saa 1:30 hivi walikuwa wamefungua, nikapemberesa askari moja wa polisi na nikaonesha jeraha, akaweza kunikubalia kwenda outpatient. Nikaomba matibabu, akaniambia kama mimi ni staff wa hapa hawana uwezo wa kunitibu, na nikarudi.
Je, hii ni mara yako ya kwanza kuvamiwa na kupigwa hasa wakati ambapo kumekuwa na mzozo wa usimamizi?
Nimepamiwa, nimepikwa mara mingi, hata ile tarehe 2 mimi ndio niliweza kuumizwa, hata wakataka walithreaten kuniua na bunduki. Tulienda police station, Lang'ata police station, tukarecord statements na nikaenda P3. Hata wakati niliumia nikaenda mpaka CT scan, na hiyo kesi niliambiwa inaendelea.
Tumeongea na OCPD amesema kwamba hamjaweza kuwa mkiripoti visa hivi. Je, ni kweli?
My OP number is here with me. Naweza onesha kama iko kwa hii tu, niko na OP. Anasema hajawahi ripotiwa. OCS ni mtu muongo sana, anatanganya media. This is my OP. Ile iko Lang'ata police station. Na OCPD asijaribu kutanganya raia. Haionekani, this is my OP. Na nilienda mpaka CT scan, nikaenda mpaka P3, nikarudisha Lang'ata police station, na hata hiyo maumivu pati yuko kwa mwili. Leo wamerudia ya pili, ni kama walikuja wakinitafuta, sababu walikuja tu kwangu, tulikuwa na staff wengine na wakaachwa, na mimi nikavamiwa, nikaumizwa hii mkono.
Tukimalizia tu, tumeona, nilishuhudia kwamba wale waliokuwa wanapiga au madaktari na kuwafurusha wagonjwa hawakuwa polisi, hawakuwa wamevaa sare za polisi. Je, ni kweli ni vijana ambao wameweza kutolewa hapa karibu?
Ni vijana ambao hata area MP ameweza kuongea na wao na ni kama wamekubaliana, na hatujui wamekubaliana nini. Walikuwa pale saa hii na bado wako kwa compound. Mimi sijui ni goons wamevaa, hata sijui wengine walikuwa wanakula pangi.
Asante sana. Na labda tukimalizia tu tunaweza zungumza na baadhi ya madaktari na wafanyikazi hapa. Wewe umekuwa unafanya kazi hapa kwa muda gani, na ni kesi hii imechukua muda mrefu, na ni kipi kilichofanyika asubuhi?
Niliamka asubuhi saa 11 nikasikia watu wanapiga makelele. Kukuja hivi nikapata gates mbili zimefungwa, we could not kuja huku juu. Vile nilifika hapo hivyo tukaambiwa na OCS wa Lang'ata, alituambia ati turudi kwa nyumba, they will come and talk to us after that. So kutoka saa hizo tumeshinda hapa, hatuwezi tukaenda hospitali kwa sababu ukienda unarudishwa na maskari. Na nimefanya kazi hapa kwa muda wa kama miaka 10 iliyopita.
Mmeambiwa je, mtaendelea kufanya kazi katika usimamizi mpya ama hatima yenu bado hamjui?
Hatima yetu bado hatujui. Tumeambiwa tu tungoje, tutaongeleshwa. Sasa hatujui kama tutaendelea kufanya kazi ama tutaambiwa twende, we don't know. Yeah.
Na kuna mmoja hapa pia anataka kumalizia kwa ufupi tu, ukimalizia tu.
I'm a worker here and there was an incident early in the morning when I went to open MCH. Ilibidi niache mama azae pale kwa mlango kwa sababu napigwa na goons na hao polisi. Na ni tabia mbaya, tunataka Wakenya wajue hii hospitali kuna watu wengine wanataka kunyang'anya mzungu. Hospitali ni ya mzungu, sio hao magaragaria hawa. Toeni watu waone.
Kilobi, kama ulivyoweza kusikia kwamba sintofahamu imezuka baina ya watawa ambao wanataka kumiliki hospitali hii na yule aliyekuwepo ama mmiliki aliyekuwepo mwanzo, na kufikia hadi sasa wagonjwa bado wamekwama, hawapati matibabu, wametelekezwa. Ukitembea katika wodi mbalimbali unakuta kina mama wajawazito hawana wa kuwahudumia na wengine wamefanyiwa upasuaji lakini hawana wa kuwahudumia. Kwa hivyo muda mfupi uliopita tu mbunge wa eneo hili ameweza kuwasili na tunatarajia kwamba katika muda usiokuwa mrefu tutaweza kupata kufahamu hatma ya ni kipi ambacho kitaweza kufanyika. Kilobi.
Naam, asante sana mwenzangu Willy Lusige. Bila shaka ni hali ambayo inasikitisha sana, hasa ikiwa ni hospitali na ina wagonjwa ambao baadhi yao wanahitaji huduma ya dharura. Mtazamaji, tutaweza kurejesha huko.